Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Angalia kitabu cha Yeremia sura 25. Soma mstari wa 5 na wa 6 peke yake. Utaona maneno haya ninayokuambia jinsi ambavyo yalivyo ya kweli kabisa na yanavyotoka jinsi ambavyo Mungu wetu anataka tuende.
Yeremia 25 mstari wa 5 na 6. Akasema, rudini sasa kila mtu na aiachie njia yake mbaya,
Rudini sasa kila mtu na aiache njia yake mbaya,
uacheni uovu na matendo yenu,
uacheni uovu wa matendo yenu,
mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa
mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele.
ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele, Wala msiwafuate miungu mingine
Wala msiwafuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msikasirishwe kwa kazi ya mikono yenu.
ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msikasirishe kwa kazi za mikono yenu. Basi mimi sitawadhuru ninyi
Basi mimi sitawadhuru
kwa dhara lolote.
kwa dhara lolote. Turudie wote, 1 2 3. Naye Bwana, mstari wa 4, naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote hao manabii, akiamka mapema na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiza wala kumtega sikio yenu kusikia.
Watumishi wake na kuwatuma, lakini ninyi hamkusikiliza wala hamkutega masikio yenu.
Akasema, rudini sasa, kila mtu aiache njia yake mbaya, awache uovu wa matendo yenu, mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa ninyi na baba zenu tangu zamani za kale na hata milele.
Kila mtu aliwapa tangu zamani za kale na hata milele.
Wala msiwafuate miungu mingine ili kuitumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote.
Msiwafuate miungu ili kuwatumikia, wala msikasirike kwa kazi za.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona jinsi ambavyo Mungu wetu anatoa ahadi za ajabu. Acheni matendo ya uovu, ndipo Bwana Mungu atawaketisha katika nchi aliyowapa. Neno nchi aliyowapa ni mahali sahihi, kazi sahihi, sehemu sahihi, mke sahihi, watoto sahihi, ili kwamba usiwe tena mtu wa kusulula zulula na kuhangaika hangaika. Mungu anasema ondoa uovu wa matendo yako, ili Bwana Mungu wako apate kukupa mahali sahihi aliko kukusudia ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekukusudia wewe uwe mtumishi wake. Mungu amekusudia uwe mfanyabiashara. Mungu amekusudia uwe fulani. Lakini matendo yako maovu yamekuondoa mahali pako, yakakuweka mahali pa utumwa. Sasa ni mtumwa wa dunia. Unazunguka, unakwenda, unarudi, mambo ni yale yale. Ni kwa sababu matendo yako ni maovu. Midomo yako ni michafu, macho yako ni machafu, mikono yako ni michafu. Kila palipo na fursa ya uovu, wewe ndipo unapopakimbilia. Mpendwa, kwa njia hiyo tunaishi maisha yasiyo yetu. Kwa njia ya kuishi maisha Mungu aliyokuchagulia, njia ya kuwa na thamani yako tena ni kule kurudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kule kurudi tena. Mwambia Mungu wangu na baba yangu, huu ni wakati mwingine. Kisu na kipite shingoni, uongo kwangu mwiko. Kisu na kipite shingoni, wizi kwangu mwiko. Kisu na kipite shingoni, mimi kwangu mambo ya udhalimu mwiko. Mimi kwangu tamaa mwiko. Nimeamua kwa hiari yangu, naomba unitendee yaliyo mema, unisamehe. Ndani ya miaka miwili tu inakutosha kabisa Mungu kuwa amekurudisha katika thamani yako. Wako watu waliookoka wana ngeo za wizi, wamepigwa, wamenusurika kuchomwa moto. Leo ni mababa askofu, wanaheshimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuwa anaiona thamani yao kipindi wanaiba kwamba hawa si watu wa kudharauliwa, lakini kwa sababu ya uovu wa matendo yao Mungu alikaa kimya. Leo hii wana thamani, thamani yao imerudi, sio watu wa kuonewa tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asisikie si dada, sijui kaka, sijui nani, sio kwamba kwa habari ya hela, sio kwamba kwa habari ya elimu, yaani ni watu ambao Mungu anakuja tena kuwakumbuka kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu ana uwezo kukufanya wewe mmoja utakapokomboka na kutoka katika mikono ya wanyang'anyi, mikono ya wadhalimu, ukaamua kuishi maisha ninayokutuma kuyaishi, Mungu anaweza kukufanya wewe kuwa tunu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ndo wanaajiri maprofesa, wanaajiri madaktari, wanawaambia tibuni watu, letee fedha. Kwa sababu gani? Mungu amemkusudia kuwa mkubwa, na kwa sababu thamani yake ipo, ana uwezo wa kuajiri hata wasomi. Nami namuomba Mungu akufanye tena kwa upya, akurudishe kwenye thamani yako ambayo Mungu alikuwekea tangu tumboni mwa mama yako, ya kwamba utakuwa nabii wa mataifa, ya kwamba kwa wewe utakuwa lungu, utakuwa lungu la mataifa, utapiga falme, utapiga wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, utainuka, utakuwa faida kwa wengine, utakuwa tunu. Lakini thamani yako inapotezwa na kule kupoa. Sina haja. Bwana Yesu asifiwe sana. So, mimi kila wakihubiri tu wakagusa habari ya ubatizo, mimi puu. Kwa nini puu? Ndio wakati wa kupiga magoti na kumwambia Mungu kwa bidii yote kabisa kwamba hakika wewe ni mwaminifu. So wakihubiri tu habari ya kwamba mimi sina ndoa, mimi yani hilo neno yani puu. Ndio wakati wa kumwambia Mungu mimi sina ndoa, nataka ndoa, nataka ndoa. Thamani yangu ni kuwa na ndoa, thamani yangu ni kuwa na ndoa. Hukuniumba niwe hivi, hukuniumba niwe hivi. Ndio wakati wa kuamka kwa bidii wapendwa. Unapoona unaonywa, Biblia inasema unapendwa. Wakigusa tu Roho Mtakatifu, mimi nasikia kabisa wamenivunja nguvu zote. Ndio wakati wa kumwambia Mungu bidii yote sasa, kuanzia kesho hii naanzisha ule wakati ambao nilikuwa naweka chakula tumboni, ndio wakati nitakuwa napiga goti kumwambia Mungu, tumbo hili halijala kwa sababu nataka Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuhitaji wewe na nguvu zako, na kuhitaji wewe na uweza wako, na kuhitaji wewe na mamlaka yako, maana wewe ni amini, wewe ni kweli, neno lako ni amini na kweli. Na kuhitaji Mungu. Watu anapokuwa na kuonya, hana maana ujikunje, ujione mnyonge, hufai, mimi bora nife. Mimi kwa kweli anamaanisha rudi tena kwenye zamu yako, uwe na kiu, uwe na upendo, uwe na bidii katika kumtafuta Bwana, katika kumtumikia Bwana, naye atakuangazia nuru ya uso wako, atafanya njia pasipo na njia, utakuwa wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma kina Paulo walishindikana, Lakini leo ni watu wa thamani. Hawa mpasomi wakina Shadrach, Meshach na Abednego walipelekwa Babeli, wakawa wakimbizi, wakaishi kwa kujificha ficha, wakala kwa kujificha ficha, wakatumikishwa kwa kazi ngumu, malipo madogo, na hakuna pa kuwashtaki wanaokutesa kwa sababu huko kwenye ukimbizi. Lakini walikumbuka neno moja ya kwamba sisi, mwambie jirani sisi, mwambie jirani kwa nguvu, sisi ni Waebrania. Sema sisi ni Waisraeli, tunaye Mungu wetu. Hilo liliwakomboa. Kitendo cha kusema pamoja na kwamba tuko utumwani, sisi tuna Mungu wetu. Mungu wetu sio sanamu. Mungu wetu haongei uongo. Mungu wetu ni mkweli. Mungu wetu ana haki. Mungu wetu anataka njia zilizonyoka. Wakaamua kuishi sawa na Mungu wao wakiwa ugenini. Mungu wao aliwaheshimisha, akawapa nafasi kubwa, wakaishi pamoja na wafalme, wakafuta kabisa zile dharau za mwanzo, wakawa watu wa ajabu sana katika Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema walipokamatwa tupo kwenye moto, moto uliwakataa, ukasema tuwezi kuunguza mwenye haki kamwe. Moto ukasema ukitulazimisha tunazima, hatuwezi kuunguza wenye haki. Moto ulikataa kuwaunguza. Lakini ndugu yangu, maombi hayawezi kukusaidia kama kinywa chako hujakirekebisha. Maombi hayawezi kukusaidia Hujageuza tabia zako, mwenendo wako bado ni ule ule, maombi hayawezi kukusaidia. Kuna mateso yanaletwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumeingia katika hayo mateso. Unajikuta uko kwenye hayo mateso miaka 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 miaka. 40. Mbona ulewi? Ni mateso ya dhambi za babu zako. Na wewe unaendeleza humo humo. Uongo kwako twende, tamaa kwako twende, uasherati kwako twende. Nisikilize, unaongeza ghadhabu ya Mungu. Ni heri kama ungejua njia hii ninayokufundisha ukaiendea, wala si muda mrefu Mungu angeweza kugeuza tena thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 17 hadi 15 hadi 17.
Mwanzo 19 mstari wa 15 hadi 17. Nasoma. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, twae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakashika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea. Unasemaje?
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, huyu mkewe Lutu ni mfano wa mtu ambaye ni vuguvugu, sio moto, sio baridi. Mungu anataka kuangamiza mji kwa sababu maovu ya huo mji yamekuwa mengi. Wanaume wanauana wao kwa wao, wanawake wanasagana, machafu yalizidi, uovu ukawa mwingi. Mungu akaamua kuuteketeza ile miji ya Sodoma na Gomora kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Na akawapa maelekezo kwamba mnapaswa mtoke mapema sana, kwa sababu huu mji unaenda kuchomwa moto. Biblia inasema wakakawia kawia, wanazunguruka zunguruka, kutoka wanaona uzito. Ikabidi malaika wawasaidie wawatoe kwa nguvu. Walivyowatoa, mkewe Lutu akaambiwa wazi kwamba msigeuke nyuma. Yeye bado akaendelea kugeuka nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Biblia inatumuonyesha huyu mkewe Lutu kama kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jehanamu ya moto. Ah, sitaki jehanamu ya moto. Mimi nataka mbinguni. Twende mbinguni, bado unageuka geuka kutazama dunia inaendaje. Kwa njia hii utakuwa nguzo ya chumvi. Mtu ambaye ameamua kujiponya nafsi yake ni yule ambaye anasikia neno la Bwana linawasha masikio, anatetemeka, anasema hakika Mungu amenipenda, ndio maana ameniagizia neno. Anasema atetemeka asikiapo neno langu. Hawezi kugeuka nyuma wakati Bwana amemwambia usigeuke nyuma. Anakwenda katika amri ya Bwana alichomwagiza. Anafanya bidii katika kumcha Mungu. Huyo ndiye ambaye ataokoka, wapendwa, na ghadhabu ya jehanamu. Yule ambaye anajivutavuta, anavutwa vutwa, Mungu kwa kuhuruma basi anamuinulia na mchungaji, anamuinulia na watu wa kumbembeleza bembeleza, bado anaendelea kufanya uongo kwa hila na kwa kujificha. Bado anaendelea kugeuka nyuma, itazame dunia ilivyo na rangi gani. Mpendwa, kwa njia hiyo utakuwa nguzo ya chumvi. Mungu hana njia nyingine ya kumsaidia mwanadamu, aliyokwisha kuifanya msalabani inatosha. Ni sharti wewe usikie maneno ya Mungu na kuyafuata, wala usiige dunia inavyokwenda.
Ukiwa mkweli unakuwa maskini. Heri nife masikini kuliko kuishi maisha ya uongo. Heri nife maskini kuliko maisha ya uongo. Heri nife maskini kuliko maisha ya uongo. Bwana atakutajirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa udhalimu. Kataa kuabudu sanamu. Kataa utumwa. Kataa maisha ya uasherati, maisha machafu yasiyompendeza Mungu. Kwa nguvu yako yote kubali lawama, lakini Mungu wetu anasema utakapoanza hatua hiyo atatengeneza maisha yako, yatakuwa ya thamani tena. Yatakuwa ya thamani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu yako ya kusubutu kufanya mapenzi ya Mungu ndio inaokuzehesha ukiwa bado mtoto. Maana unalala na kihoro, unaamka na msongo, huna tumaini, kwa sababu maisha yako yamejaa hofu, kwa sababu umemwacha Mungu. Unasema na mimi niwe kama tajiri fulani. Tajiri fulani amemuua mama yake. Tajiri fulani amechukua kiungo cha albino. Tajiri fulani ameua watoto wake. Tajiri fulani ni Freemason. Wewe unataka uwe kama tajiri fulani. Mbona yeye ni mchafu tu? Mbona yeye ni mwasherati? Mbona yeye ana ndoa bila kia na hela? Watu wanahubiri uongo bwana. Sio kwamba eti kuwa na maisha mazuri ni mpaka nisikilize vizuri. Wao wanamtii Mungu wao, wanalala chini. Wanamtii Mungu wao, wanavaa mavazi machafu ya kurukaruka. Na wewe mtii Bwana Mungu wako anayekwambia geuza moyo wako, fuata haki, tenda kwa bidii kazi ya Bwana, ishi maisha utaua, tembea katika njia ipasayo Bwana na wewe pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna maombi. Mimi naenda kutafuta hela. Wewe hiyo hela shingapi unapata wewe? Watu waliacha hela. Watu wakati wewe unatafuta 2000. Bwana Yesu asifiwe. Mimi saa 4 asubuhi nilikuwa nimekwisha kuingiza 50,000 au 60,000 au 70,000 ya faida. Saa 4 ya ngapi? Saa 4 ngapi? Na hiyo 50,000 ambayo naingiza mimi saa 4, nilikuwa naenda mahali na wakuta watu wameajiriwa, wanasubiri 50,000 kwa mwezi. Alafu unafika pale, wanakuwa watumwa wangu, walikuwa wananihesabia hesabia baadhi ya vitu pale. Wananihesabia wakiwa wanasubiri hela ambayo mimi nimekwisha kuingiza asubuhi, wanaisubiri kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ulipofika wakati Mungu akaniita, akaniambia haya atakuchelewesha, niliacha. Unatafuta 2000 unaacha ibada, huna akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatafuta 2000 unaongea uongo. Mimi nimewahi kuzidishiwa pesa kwenye gunia. Kwenye gunia. Pesa ya noti ikihifadhiwa kwenye gunia sio ndogo. Unasikia? Pesa ya noti ukiona imefikia hatua ya kuhifadhiwa kwenye nini? Sio? Lakini nimeshawahi kuunganishiwa hilo gunia la fedha kwenye pesa yangu kwamba zote ni zangu niondoke nazo. Nafika mbele nafungua fedha yangu, nakuta mle kuna gunia. Nalifungua lina mafedha, nilirudisha. Wewe unaongea uongo sababu ya 2000, 1000. Nilirudisha, nikamwambia pokea pesa yako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na nilirudi kwa nauli yangu, na wala sikumdai hata 100 ya nauli kwamba nimekuletea pesa yako. Na kuna siku moja nimeenda mahali Mbagala, nimezidishiwa pesa nyingi zaidi ya 600,000. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hiyo 400,000 nipe hela. Nikampa 400,000, lakini zilikuwa zaidi ya milioni 1 ile. Sasa nimeondoka nakuta kuna vifurushi. Kuna kifurushi kimoja cha 200 200 zinapita 600,000. Sasa nikajiuliza kifurushi kingine, kifurushi, nikasema hivi vyote ndio 400,000, sio kweli. Ikabidi nishuke, nikakaa pembeni, nikahesabu, nikaona zimezidi thamani. Nikafunga 400,000 sehemu moja. Zingine zote nikaziweka sehemu ya pili. Nikarudi. Alikuwa ni Msukuma, nikamwambia ngosha. Chukua hela zako. Wewe vipi bana? Changanya changanya mimi bana toka ba. Watu wanaingiza giza hapa, wanaingiza giza hapa. Unaingiza Giza bana, unaingiza giza. Hivi pisha hapo. Nikamwambia bwana nina mambo, una mambo gani bwana ya usidi? Kama sisi tushachukua bana. Ondoka hapo. Nikakaa kwenye benchi. Unaingiza giza bana, toka. Angalia wateja na kuna bana wateja. Hajui nimefuata nini. Nikakaa kwenye, nikasogeza benchi lake, nikasogeza mbali kidogo. Nilipishi. Akafanya yake. Baadaye, muha, njoo bana, nafunga. Nikamwambia nimeleta hela zako hizi hapa. Nikamwambia kile kifurushi kilikuwa na hela nyingi sana mzee. Shika hela zako. Anaangalia vizuri. Kweli eh? Watu wanaotaniana, watu wanaotaniana bana. Kwa hiyo hizi nini? Nikamwambia zako. Watu wanaotaniana bana. Sasa bana muha. Ili duka mpaka linakufa, mpaka Yesu anarudi. Wewe ndo akuchukua hapa. Hakuna mwingine. Hakuna dogo mmoja anakutaka kunisumbua sumbua anasema eti nimupe yeye. Mama yangu siwezi kumupa. Nirudishe. Wewe wajichanganye 10,000 idondoke. Yeah. Watatubu kwa Tito. Tatubu kwa Tito. Si mtumishi wa Mungu bwana, kwani amesamehewa kwa ajili ya haya madhambi? Tatubu kwake. Yo wawa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kijana sijaoa, nimewahi kufuatiliwa na binti, ananitongoza tongoza. Na mimi, mimi nikamwambia wewe, hii sura ya pinda hii. Sura imeshiba. Wewe unanipendea nini? Au kama unataka kuniangamiza si useme, mimi sina uwezo wowote. Sina pua wala macho wala mdomo wala shavu. Yaani mimi nimepinda. Wewe bwana niache nikahubiri zangu tu injili, ndio fani yangu. Mimi wewe saa sio fani yangu. Oh, hivyo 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 hivyo. Siku moja baba nafuata hela zangu, anaziweka kwenye maziwa. Hizi hapa chukua. Mimi nisamehe hela kwa kuwa imewekwa kwenye 22,000 imewekwa kwenye maziwa. Chukua, yani nichukue mkono wangu, nichukue ile hela kwenye maziwa. Na ni haki yangu. Nilimwachia. Wewe ndio ungesema kwa kweli Mungu, wewe mwenyewe umeona. Ili jaribu wewe mwenyewe umeona. Sikuwa na nia hiyo. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amenitajirisha. Nasema Bwana amenitajirisha. Amenipa zaidi ya 22,000. Amenipa zaidi ya 22,000. Mimi si maskini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio nani? Sio maskini. Mmoja aliniambia, baba mchungaji, nikamwambia naam mwanangu. Baba mchungaji, tangu nafika hapo kanisani, baba. Yaani mimi ni mabaya tu, mabaya tu. Ndugu zangu wananichukia, majirani wananiwekea kikao bila sababu baba. Kwa kweli tangu nimefika, mimi nilipokuwa kilile kanisa la kule, nilikuwa nimeokoka, lakini haya sikuyaona, lakini nimekanyaga hapo, haya nayaona, nikamwambia hama rudi kule kule ili usiyaone. Kuna watu wakitaka kuchukua hatua ya maneno haya yanayoyaongea, yaani adui anamuinukia mzima mzima, anashuka tena, anarudi tena kwenye uovu. Nisikilize, ni swala la kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa maisha yangu mimi nimeokoka, nataka bidii ya kumcha Mungu. Iwe upanga, iwe mauti, iwe uchi, iwe hatari, hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye Bwana anataka kutembea naye. Huyo ndiye Bwana anamtafuta. Huyo ndiye Bwana anataka kufanya kazi naye. Bwana anataka kuonyesha nguvu zake. Bwana anataka kuonyesha utajiri wake. Anataka kuzijaza ghala za mtu hapa. Aonyeshe alivyo tajiri. Anataka aonyeshe alivyo na nguvu. Anataka aonyeshe alivyo na uwezo. Bwana anayo afya njema. Anataka tupate mtu tu mwenye ujasiri wa kusema sirudi nyuma. Sirudi kwenye dhambi, sirudi kwenye uongo, sirudi kwenye tamaa. Bwana anataka kuonesha nguvu zake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Utavaa nguo mpaka utazigawa, utakula chakula mpaka utakigawa. Hakuna kitu kitakachokuja kupunguka katika maisha yako, wala mafuta yako hayatapungua, wala ghala zako hazitapungua, wala amani yako haitapungua, wala afya yako haitapungua, wala utakuwa nuru ya wengine, utakuwa chumvi kwa wengine, utakuwa chumvi ya ulimwengu. Ulimwengu ukikuona utapata burudiko, ulimwengu ukikuona giza litaondoka.
Wewe utakuwa nuru ya ulimwengu, nuru ya mataifa, baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lungu la Bwana. Mungu atakufanya wewe kuwa nguzo ya chuma, boma la shaba, ukuta wa moto. Hakuna mtu atakayeweza kukuzuru kwa lolote. Sema haleluya. Sema haleluya. Oh, sitaki kuzulika, sitaki kuzulika. Huwezi kujilinda. Mwambie Bwana nilinde. Jioni ya leo umenitembelea. Lakini wapendwa, katika kile kitabu cha Yohana sura ya 6:36 anasema mmeniona lakini hamniamini. Hata sasa Bwana tumemuona katika kanisa hili lakini hatumuamini. Tumeona wema wa Bwana, tumeona watumishi wa kweli wa Bwana, tumewaona kwa macho yetu. Kanisa la kweli tumeliona kwa macho. Roho Mtakatifu kuonekana katika matendo yake tumeona, ishara za Roho Mtakatifu tumeziona, habari za mtu kutolewa pepo tumeona, habari za wagonjwa kushuhudia wamepona tumeona, lakini bado hatumuamini. Tuna mashaka na nini? Tunataka tutendewe nini ili tumfate Mungu kama alivyo? Angalia kitabu hicho, Yohana 6:36 anasema mmeniona wala hamkuniamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, na wewe uko miongoni mwa waliomuona lakini hamumuamini? Muamini Bwana kwa moyo wako wote. Na mimi niko hapa napiga panda. I'm sure I'm a servant of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua ninachokifanya, na yeyote ambaye atanidharau atahesabika kuwa si kitu, na yeyote atakayeniheshimu atakula unono wa nchi na mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kuwatoa watu gizani, nimekuja kuwatoa watu matopeni, nimekuja kuwarudishia watu thamani yao ambayo Yesu amekwisha kutufanyia njia ili sisi tuenende nayo. Haya habari ninazohubiri wapendwa, sio habari za Tito, ni habari zimeshafanywa na Bwana ili tuenende nazo. Nafanya kukukumbusha tu, nafanya kukuelekeza tu, lakini baada ya kukuelekeza na mimi niko mbioni na wewe, wote kwa njia hiyo hiyo, tukihangaika kuhakikisha kwamba tunamcha Bwana Mungu. Mstari wa 36 unasemaje? Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Unataka umuone Mungu wapi? Kwa jinsi gani? Kule hakuna Mungu. Leo ni siku yako, namuona mume wako, tena una malipo, mume wako anakuja, tena ni handsome, atapaki gari hapo nje. Ni saa sasa ya kwenda kuolewa, unakwenda kutoka, unakwenda kwenda Ulaya. Hiyo sio injili. Injili ni ile ambayo ikihubiriwa moyo wako unalaluka, unatamani mtumishi wa Mungu amalize, unaona masaa yanaenda, unasema huyo mtu mbona anarudia yale yale. Hiyo ndio injili. Ni moto, ni upanga unaokata kuwili. Injili haifurahishi. Waliohubiriwa injili walipigwa kwa mawe mpaka wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unataka injili yenye kukufurahisha. Ukiambiwa unachelewa ibada, unaninunia. Kwa hiyo unataka na huyu mama safi. Kuna saa utakaa uimbi mpaka uhame humu. Usipohama unakaa uimbi hadi unazeeka. Kwa sababu huwezi kutuimbia alafu unashindwa kuishi nyimbo zako. Muangalie na dela lake. Ili dela ni dela ile au gauni? Dela. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe wengi, tuwe wengi. Mungu anacheka. Tuwe wengi. Mungu anataka wengi. Shadraka na Meshaki walikuwa wengi. Mungu anakutaka wewe aonyeshe ukuu wake. So, Mungu leta wasomi, Mungu leta wasomi, Mungu leta wenye hela. Huna akili? Mwenye hela ni wewe, kaa vizuri zije. Nasema kaa vizuri zije. Mungu leta wenye heshima zao ili kanisa letu lisidharauliwe. Mwenye heshima zake ni wewe. Bwana anataka kuondoa aibu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kufanya jambo.
Kaa vizuri na yeye.